Kuna vitu ambavyo vinaweza vikaisha kwenye maisha kwako. Kazi ikaisha, nafasi ikaisha, cheo kikaisha, mtaji ukaisha, mahusiano yakaisha. Lakini yanaisha kwa sababu ya personal growth, kwa sababu ya ukuaji wa ndani. Kuna kiwango ambacho Mungu anataka kukupeleka. Ndio maana Biblia inasema hivi, mlango mmoja ukifungwa kwenye maisha yako, Mungu atafungua milango saba. Problem watu walionayo, wanaangaliaga ule mlango ambao umefungwa, hapa tu, hapa tu, hapa tu. Mtu mmoja akaondoka kwenye maisha yako kwa kiburi, Mungu atakuletea wanaofaa zaidi saba, wa maana zaidi kuliko yule ambaye ameleta kiburi mbele yako. Mungu anao watu. Mungu ana watu. Elia alifikiri hakuna watu. Mungu akamwambia, nimejisazia watu 700 wasiompigia Baali goti. Nina watu. Mungu ana watu. Sasa kuna mambo gani yameisha kwenye maisha yako? Kama kuna jambo limeisha, ujue kwa hakika sana unaenda kwenye economic shift. Usiogope. Ni trust fulani imeisha kwa watu, ni hiki kimeisha, don't worry. Kuna mahali ambako Mungu anakupeleka. Na kama nilivyowaambia, economic shift iko pale kama sheria ya asili. Jambo moja Mungu analiruhusu liishe, jingine linaweza likaisha kwa machozi. Hajiri chupa iliisha, akatupa na mtoto. Mtoto akalia, mama akalia. Na kuuliza leo unayesikia, ni jambo gani ambalo limeisha kwako lakini likaisha kwa machozi? Nini? What is that? Nini ambacho kimeisha kwako kwa machozi? Na unasikia hii imeisha kwa machozi ndani yako. Personal growth, ukuaji binafsi.